Hizi ni taarifa kutoka mkoani Arusha ambapo maduka ya wafanyabiashara zaidi ya 80 katika jiji la Arusha yamefungwa leo asubuhi kwa madai ya kushinikiza halmashauri ya jiji la Arusha kupunguza kiwango cha kodi ambacho kimeongezwa hivi karibuni. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao wamesema kwa kipindi cha nyuma walikuwa wanalipa shilingi 150,000 kwa duka, sasa hivi wanalipa kiasi cha shilingi 300,000, mara mbili ya kiwango ambacho walichokuwa wanakilipa awali.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Nur Jamali, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Ndugu wanahabari, kama mnavyoona hapa maduka zaidi ya 80 yamefungwa. Tatizo ni kodi. Hawa walikuwa wanalipa kodi shilingi 150,000, lakini halmashauri ya jiji la Arusha imepandisha kwa 200% kutoka 150,000 mpaka 300,000. Wafanyabiashara hawa wameshindwa kabisa kulipa kodi ya 300,000, na jana baadhi ya viongozi wao walikamatwa, nikawafuata mimi kwenda kuwatoa polisi. Sasa tunamwomba mkurugenzi na tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waweze kuangalia hili swala. Wafanyabiashara wanashindwa kulipa hii kodi, kodi ni kubwa, hakuna biashara. Msuguano huu una muda mrefu. Mara ya mwisho tuliwahi kukaa kikao na aliyekuwa mkuu wa wilaya hapa Dr. Sophia Mjema pamoja na mkurugenzi Pima, na maelekezo yalitoka tuendelee kulipa kodi ya 150,000 kwa miezi mitatu wakati tunaangalia hali ya biashara itakavyokuwa, lakini hakuna kilichotekelezwa. Maduka haya yanamilikiwa upande mbili, kuna wajenzi na wa halmashauri, na kwa upande wa kule mbele kuna maduka ya halmashauri ambaye pia naye kule kuna tatizo ya kodi. Kuna kodi chotara, kuna wanaolipa 150,000, kuna wanaolipa 180,000 mpaka 500,000 600.
Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, na hao wote mnaowaona ni wanachama wa jumuiya hiyo. Ninachotaka kusema ni adha walioipata hasa siku ya jana, kwamba siku wao ambao wanasherehekea uhuru wa nchi yao ndio siku ambayo mkurugenzi anakuja na kuwabugudhi kwenye biashara, kitu ambacho ni kibaya sana. Watu walikuwa wanafuatilia kwamba Mheshimiwa Rais atasema nini katika siku hii ya miaka 60 ya uhuru. Badala yake wanakuja kufungiwa maduka, wanapelekwa polisi. Mimi namshukuru sana kaimu wa OCD, alikataa kumweka ndani yule mtu kwa sababu alisema mbona haya ni mambo ya kukaa na kuzungumza, kwa nini mkurugenzi asije kukaa na kuzungumza na watu? Ninachotaka kusema kodi ni kubwa mno, yani kubwa sana, yani sio kitu cha kuvumilika. Kodi, hebu niambie, kwa halmashauri ambao haifanyi biashara wanachaji 500,000, wanachaji 600,000. Hapa kwenye hivi vibanda vya miaka kama 40, 50 wanachajiwa shilingi 300,000. Kwa nini watu tunashindwa kuwa kama, yani serikali ikiongozwa na jiji inashindwa kuwa wazalendo, kwamba hawa wako kwa ajili ya jiji, jiji ndio linawabeba, lakini jiji sasa hivi limegeuka linawadidimiza. Dida sema na laani kwa kitendo hiki kikubwa sana kwa siku ya uhuru kufanya kitu kama hicho, lakini bado naendelea kumuomba mkurugenzi akutane na wafanyibiashara, azungumze nao, asiwafanye kama hii nchi si mali yao. Hii nchi ni ya watu wote. Yeye mkurugenzi amepewa kazi tu, ni mkurugenzi wa jiji, lakini na hawa ni wakurugenzi wa maduka, waheshimike. Yaani ninachotaka kuomba na kusema, akiwemo akisikia mkuu wa mkoa alione hili kwamba ni tatizo, mpaka siku ya uhuru watu wanafungiwa. Hilo hatutakubali wala hatutalivumilia. Hatupingi kulipa kodi. Kodi tutalipa, na kama kuna yote anadaiwa ile kodi ya kawaida ya 150,000 akalipe, hiyo hatutamtetea, tutalipa, wakalipe hizo. Lakini hii ya kusema sijui madiwani wamepandisha 300,000, hivi unapita barabarani unatangaza umepandisha tu kodi, hukai na wahusika. Hii ni biashara, na biashara sio lele mama. Hebu wageuke sasa, wao waje huku, waje wafanye biashara, sisi tuende jiji, alafu tuje tuwakamate hivyo kama watafanya biashara. Naomba hii message ifike kwa mkurugenzi, ifike Tanzania nzima kwamba wafanyabiashara sasa wanahangaishwa. TRA wao wametulia, hawa ndio wamekuja juu kufunga funga maduka. Hatutaki na waziri wa TAMISEMI aingilie swala hili kwa ujumla.
Anaitwa Amani Moleli, ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa Ranger Safari. Hii kero kwanza imekuwa muda mrefu sana, karibu miaka 5-6 tunasumbuana na halmashauri. Mara ya mwisho tulishakaa vikao na mkuu wa wilaya ambaye amepandishwa cheo sasa hizi ni mkuu wa mkoa Sophia Mjema.
Tukazungumza na halmashauri akiwepo mkurugenzi John Pima na afisa biashara, tukaambiwa itengenezwe tume ambayo itapitia hizi kero kutoka kwa wafanyabiashara, watoke watu watatu, halmashauri ya watatu, tukague hizi kero za haya maduka, kwa sababu imekuwa ni ulalamishi kila mara. Tumefanya vile wote, tumepitia mchakato wote ule. Katika hatua ya mwisho kuja kusainiwa yale makaratasi, yule mama akawa amepandishwa cheo. Sasa tukiwa tumekaa, alitoa tamko mama yule mkuu wa wilaya akasema miezi mitatu hii ya mwanzo watu wakae, wakati wafanye utafiti waendelee kulipa zile kodi. Kabla hii miezi mitatu haijaisha, jana siku ya uhuru tulikuwa tunasubiri kuona hotuba ya mama, wamekuja maafisa wa serikali wa manispaa wakiwa na mtendaji wa kata, wakamchukua katibu wetu, wanadai wanataka tulipe kodi kwa sababu zile kodi za 150,000 watu wote tulikuwa tumelipa, hakuna mtu anayedaiwa. Wanataka tulipe 300,000. Sasa tunashangaa kodi imepanda 100% na hatujawahi kukaa vikao tukaambiwa bwana kodi imepanda 100%, tunataka tulipe 300,000. Serikali inalalamika kila siku, inaomba, tunaona kwenye vyombo vya habari wanaomba wapunguziwe kodi kwa sababu ya mambo ya corona. Hata sisi wananchi wa kawaida biashara zetu
Leo mmefunga maduka, mnataka nini?
leo tumefunga maduka, tunataka waziri Ummy Mwalimu wa kwetu wa TAMISEMI aje asikilize hizi kero. Anaweza kawa anapewa habari ya maduka haya kwa sababu ni kero ya muda mrefu, sio hapa tu, Kilombero, stendi ndogo, soko kuu. Hii kero ni ya muda mrefu, maduka yanapanda bei, labda maafisa wakija wanamwambia habari wanazozijua wao, yeye hajui undani wa haya maduka. Haya maduka kwanza sisi tuliyajenga.
Kwa jina naitwa Goodluck Alike. Jana ni mfanyabiashara Ranger Safari hapa. Jana imetokea sintofahamu. Jana ilikuwa ni holiday. Watu wakati wanafuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais walikuwa maeneo ya Disemba na wengine kwenye mitandao, ikatokea sintofahamu, mwenyekiti wetu anakamatwa. Watu wakati mwenyekiti anahoji kwamba ni kwa nini mmekuja siku leo, sio siku ya kazi na kufunga maduka, akaamuliwa na mtendaji na maafisa wa manispaa kwamba akamatwe aingie ndani ya gari. Sasa baadhi ya wafanyabiashara hawakuridhika, wakasema basi twende na mwenyekiti wetu. Tulivyoenda pale polisi, bahati nzuri tukamkuta yule kaimu wa polisi wa OCS, kaimu OCS. Yule mama alikuwa na hekima sana, akalimaliza hili swala, akasema hili swala hawa sio wahalifu, ni wafanyabiashara na ni viongozi, hatuwezi kuwaweka ndani.
Akijibu kuhusiana na swala hilo, meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe amesema kwamba baadhi ya kodi ambazo ni za maduka ya halmashauri ya jiji la Arusha zimepitishwa na baraza la halmashauri ya jiji hilo. Hizi ni taarifa pamoja na update kutoka Arusha, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.